Tume ya Utumishi wa Mahakama ilikuwa imeanzisha mchakato wa kuwaondoa ofisini majaji wanne wa Mahakama ya Juu baada ya kupokea malalamiko ya udanganyifu na uzembe dhidi yao. Hata hivyo, majaji Philomena Mwilu, Mohammed Ibrahim, Isaac Lenaola na William Ouko wamepinga vikali hatua za tume. Majaji wamesema malalamiko dhidi yao yanakiuka masharti ya wazi ya kifungu cha 168 cha katiba ambacho kinaainisha sababu na taratibu za kumuondoa jaji ofisini, wakisema kwamba hati ya mashtaka lazima iwasilishwe dhidi ya jaji mmoja, sio bodi nzima ya mahakama. Majaji wanasema kwamba asili ya malalamiko ya tume ambayo inalenga mahakama yote ya juu haiko sambamba na matakwa ya katiba, wakisema kwamba udanganyifu au uzembe lazima ufanyiwe tathmini kwa kila mtu binafsi na wala sio pamoja dhidi ya mahakama nzima. Zaidi ya hayo, Jaji Ibrahim alisema katika hati yake ya mashtaka kwamba hatua za tume ni kinyume na haki yake ya maadili. Ibrahim alisema tume haijatekeleza kanuni zinazohitajika chini ya sheria ya utumishi wa mahakama kama inavyohitajika na katiba kabla ya kumwalika kujibu malalamiko hayo. Alisema hili ni ukiukaji wa haki zake zinazoweza kuzuiliwa. Huku zuio la muda kwa mchakato dhidi ya majaji wanne wa mahakama ya juu kuwekwa pembeni, Mahakama Kuu itaendelea na hili zaidi tarehe 6 mwezi ujao. Edwin Mbugua, K24.